Ndugu wasikilizaji na ndugu watazamaji wa CCM Kaskazini Pemba, sasa ni zamu ya mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Kaskazini Pemba kuzungumza na wazee wenzake waliopo ndani ya jimbo hili la GANDO. Twendeni tukasikilize hotuba ya mwenyekiti wa baraza la wazee Mheshimiwa Juma Shabani Juma. Twendeni tusikilize hapa mwenyekiti anazungumza na wazee jimbo la GANDO.
Ndugu wajumbe wenzangu wa Baraza la Wazee la Mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu naibu makamu mwenyekiti wangu pamoja na wazee wenzangu, wajumbe wa baraza la wazee wa matawi wadi na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa jimbo la GANDO. Itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. La kwanza, naomba kwa heshima na taadhima kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kukutana hapa leo kwa salama na amani. Tumuombe hazina hii ya amani iendelee kudumu daima dumu. Lakini la pili, naomba niwashukuru kuanzia mwenyekiti wa baraza la wazee la wadi la wa jimbo la GANDO pamoja na uongozi wa CCM jimbo la GANDO ikiongozwa na katibu wake wa jimbo kwa maandalizi mazuri ya kufanikisha kikao chetu cha leo. Hii tunatoa kwa thamani, kwa kutathmini. Lazima tuseme ukweli kwamba jimbo la GANDO umejitayarisha vizuri na alhamdulillah kikao chetu kimekwenda vizuri na kitaendelea kuwa vizuri. Hii kwa sababu gani? Viongozi wamehudhuria ndio wanahusika, lakini na sare zetu zimevaliwa, na ndio agizo letu linalosema vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi lazima tutangaze chama chetu, tukitangaze, tukilinde na tukitetee. Tutakitangazaje? Sare unapoivaa unakitangaza, lakini vile vile unakilinda kwa dhidi ya adui. Kwa hiyo hongereni sana. Naja katika ajenda zetu. Katibu wetu kazungumza ajenda. Ajenda zetu ni tatu. Naanza ya kwanza. Ya kwanza, naomba nifikishe shukurani za dhati kabisa kwenu nyinyi kutoka kwa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa kwa kazi nzuri iliyofanyika ya kukiletea ushindi chama chetu cha Mapinduzi. Hii tumetekeleza ibara ya 5 kifungu cha kwanza kinachosema wakati unapowadia uchaguzi ni lazima Chama cha Mapinduzi kishike dola katika serikali kuu na serikali za mitaa. Sasa kwa ushahidi huo ni kwamba sisi jimbo la GANDO tumefanikiwa kwa kishindo kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushindi kikubwa. Takwimu imetolewa na mjumbe wa baraza la wazee, mmesikia. Lakini la pili ni kwamba tumeshinda kishindo kikubwa sana kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Takwimu mmesikia. Lakini hali kadhalika tumeshinda mbunge wa jimbo hili, tumeshinda madiwani na tumeshinda mwakilishi. Jamani, tunazungumza hivyo ukweli, hatusemi, hatubishi. Kwa hivyo hatuja sisi bwana, tumeshinda, tuna haja tujipongeze kwa nguvu zote. Hongereni sana. Katibu takuja kuchambua mengine, tunasema lakini jimbo la GANDO tumeshinda. Na hii kwa nini? Kwa sababu tuliacha makundi, badala yake tukajiunga umoja na mshikamano. Unapozungumza umoja na mshikamano, tunaleta mafanikio.
Na tukienda kwa slogan yetu ya marehemu aliyefariki rais wetu, hapa kazi tu, kazi ikafanywa na ushindi tumepata. Niwashukuru na niwapongeze, nafikisha salamu hizo. Lakini ushindi huu ni maandalizi ya ushindi mwingine. Ushindi mwingine ni upi? Ushindi mwingine unaotaka sisi ni ushindi wa 2027. Nanielewa wazee wangu? Nanielewa? Ya ngazi ya matawi, wadi na majimbo, tuhakikishe tumeandaa wana CCM wa mstari wa mbele katika mapambano ya ushindi na ujenzi wa siasa ya ujamaa na kutegemea. Tutakaowachagua 27 ndio hawa watakaotuletea ushindi 30 35. Tukikosea hapo kazi itakuwa ngumu sana. Wazee, mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hivyo bado tuna kazi ya 2027. Lazima tupate makada wa Chama cha Mapinduzi aliye mstari wa mbele, mwenye imani ya Chama cha Mapinduzi, mwenye lengo la Chama cha Mapinduzi, na anatekeleza madhumuni ya Chama cha Mapinduzi, na anatekeleza kifungu cha tano cha kwanza. Inapofika wakati wa uchaguzi wa serikali kuu, ni lazima Chama cha Mapinduzi, lakini anayependa umoja na mshikamano katika kufikia malengo, huyo ndio tunamtaka sisi. Chama cha Mapinduzi hakitaki mnafiki, fisadi, pika majungu, mbaguaji. Hiyo kwetu hakuna. Chama hakitaki hilo, lakini kinataka umoja na mshikamano, mzalendo, mstari wa mbele katika kujenga taifa letu ili kuleta maendeleo kwa wananchi wote. Niwaombe wazee wangu, hiyo kazi tunaiacha kwenu kwenye kamati za siasa kuanzia matawi, wadi, majimbo, ukizingatia pamoja na vikao vingine vinavyohusika, halmashauri kuu na nani. Lakini si chama tu, tunakwenda kwenye jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Tuhakikishe jumuiya za Mapinduzi, tuna jumuiya tano tatu, tuna vijana, tuna UWT, tuna wazazi. Utaratibu upo, jumuiya ya vijana wana idadi yao, katibu kueleza, jumuiya ya UWT wana idadi yao na jumuiya ya wazazi wana idadi yao. Tutoke kule kuja kupewa kadi kinyume na utaratibu. Watu wanapikwa mwanzo, ukitaka kula chakula lazima ukipike, sio chakula kishapikwa unatafuta mtu kale. Tuimarisheni na jumuiya zetu za chama kuanzia hivi sasa. Tunakotoka tunakujua kwamba kuna wengine wameingia tu kwa sababu ya kwenda kupigia kura mtu. Katibu ataeleza mwenyewe, lakini hatutaki twende huko, tunataka twende tunakotakiwa twende. Lakini chengine tunazungumza na wazee kutokana na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katiba hii ya mwaka ni mwaka 1977 tulipounganisha TANU na Afro Shirazi. Ukisoma hii katiba yetu hii ya mwaka huo, imo sehemu inayozungumzia hayo hayo, sura ya 4. Kipo kifungu nasema sura ya ni lazima kuundwa mabaraza ya wazee kuanzia ngazi ya tawi, wadi na jimbo. Hiyo ni lazima kwa mujibu wa katiba hii ya 77. Lakini katiba toleo la Mei 2025 imeeleza hivyo hivyo, katiba kaitaja katika sura hiyo hiyo inazungumza ni lazima kuunda mabaraza ya wazee ngazi ya matawi, ngazi ya wadi na ngazi ya jimbo. Lakini wazee hawa wawe na mambo haya matatu yafuatayo. La kwanza, awe na imani ya Chama cha Mapinduzi, awe na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi, awe na lengo la Chama cha Mapinduzi. Imani ya Chama cha Mapinduzi ni tatu. Ya kwanza, imani yake nasema hivi, binadamu wote ni sawa. Kwa hivyo huyo nani anayetaka unayetaka mzee lazima ajue kama Binadamu wote ni sawa, haibagui. Maadamu anaishi, anahitaji elimu, anahitaji afya, anahitaji kula, anahitaji kuishi katika mazingira mazuri, anaheshimu watu bila kujali jinsia, bila kujali rangi yake, bila kujali ufupi na urefu wake. Lakini binadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, anahitaji kuishi katika maisha. Huyo ndio mzee tunamtaka sisi, lakini awe na imani ya pili. Kila binadamu anastahili utu na heshima, na kutambuliwa utu wake. Kila binadamu au kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Juma Shabani nahitaji heshima ya kutambuliwa na kuthamini utu wangu. Mwenyekiti wangu naye anahitaji hilo. Sasa kama mimi nitamdharau huyu au nitamvunjia heshima, maana yake pale utu umekufa. Hutofai kuwa ni mjumbe wa baraza la wazee ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu tayari unatengua, unabagua, na unapobagua maanake heshima haipo na lengo halitafika. Malengo ya Chama cha Mapinduzi yako mengi, yako mengi. La kwanza nimesema, unapofika wakati wa uchaguzi ya serikali kuu, ni lazima Chama cha Mapinduzi kishinde katika serikali kuu na serikali za mitaa. Hiyo ndio lengo la kwanza. Lengo la pili la CCM na madhumuni yake ni kwamba nitatii na kulinda mapinduzi ya Zanzibar, nitatii kulinda uhuru wetu, nitatii kulinda muungano wetu. Lakini lengo jingine, nitaitetea, nitailinda, kuitekeleza katiba ya Chama cha Mapinduzi. Yako mengi, lakini mengine nasema kama mwana CCM nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na nitaitoa elimu kwa faida ya wote. Kwa hivyo huyo ndio namtaka, nataka nitoe ushahidi huo. Humu na wanafunzi wangu wengi tu ambao nimelea na ninashukuru leo nawakuta. Kiongozi havunjiki moyo, hata ukapata misukosuko mingapi. Mamkufu kapata misukosuko, mimi najua, lakini hakuvunjika moyo, tuwekana naye. Sheikh Suleiman kapata misukosuko, maana nataka niwaambie kwa sababu najua